Katika finance bill umesikia watu wanaambiwa, Gen Z wanasemaje? Occupy churches. Kwa nini wanasema hivyo?
Yeah. Kweli.
Kwa sababu watu wanaiba mapesa alafu wanaenda nazo wapi? Church. Huko ndo wanapeleka donations. Pesa za wizi ndo zinajenga churches, bro. What about that?
Kweli.
Yani sadaka zetu hazitoshi, si ndio? Kwa hivyo watu waibe, tuwaalike, tuwapatie platform wakuja waongee upuzi, alafu watuachie pesa. Hivyo ndo.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. What's up, guys? Welcome back to Van TV Media, Let J TV and Amoriti Media. Kwa sasa tuko maeneo fulani hapa, tumekuja kutembea kiasi na tukaweza kupatana na ndugu yetu, this is the man mwenye anafanya kazi nzuri sana pale kwenye entertainment. So imebidi tuweze kupiga naye story mbili tatu, kwa sababu hapo juzi ameweza kufanya ku release ngoma fulani hapo, ndo watu akaweza kuulizania, je, this guy hiyo ngoma ilikuwa ni madhumuni gani? Aweze kutuambia tu madhumuni ya ngoma na aweze kutuambia tu jinsi hali ilivyo kwa sasa, cause sijui kama yeye yuko kwenye this Gen Z, kwa sababu tunaangalia Gen Z iko ni some of the ages, tutaweza kutuelezea pale, bali ni jamaa anayejulikana kama nani, mwenye ataweza kuwaambia jina lake. Vipi brother?
Safi sana wazee. Van TV, mambo vipi?
Poa sana.
Yes.
Karibu sana kwenye show.
Asante mazee, asante sana. It's always a pleasure mazee kulink up na wewe. This is not the first time tuna link up, au sio?
Yeah.
Yeah, so mi naitwa Kaka B. Yeah, naitwa Kaka B aka Mchizibize. Yeah, yani huwa niko busy busy ndo najiita Mchizibize.
Kabisa kabisa.
Au sio?
Kaka B mwenyewe ukiangalia ameweza kujivalia pale, tuseme ni Googles ama ni mewani mengine pale yana metameta tu sana brother. Hebu tuelezee bei ya hii macho ine kwa sababu it looks like ni macho ine ya maselebu mwanangu.
Ah, hii ni magoggles zile za kawaida tu yani, sijapiga vile vitu ambao wanavalia kwenye ma video shoot na nini na nini. Leo niko simple easy tu kwa sababu light light, unajua hapa Mombasa pia jua kali mzee. Sa lakini napenda goggles ambazo ziko na reflection.
Labda mtu anaweza sema ulikuwa unajijaribu kujikinga mambo na tear gas. Je, inaweza kuzuia tear gas kweli?
Kujikinga na tear gas muhimu mzee. Sasa ukitembea tembea huwezi jua kinaweza lipuka wapi yani. So inabidi tuzoeane na labda uzoee ama ujue vile unaweza jikinga. So ndio maana niko na hii kwa karibu na macho, alafu hii inakinga macho kwa sababu kinaweza, unajua leo ni Sabasaba leo.
Manze.
Yeah, so nimetoka all the way from Diani. On the way nilikuwa natarajia labda kunaweza kuwa na mambo mawili matatu hivi. So niko ready yani twende nao mbwaya mbwaya.
Ukapata vijana huku Coast wametuliza. Gavana aliwaambia watulize kiasi.
Nashangaa mbona Mombasa kumetulia tulia, ingawaje huwezi jua kunaweza sitaki kusema kuchafuka, lakini kunaweza change anytime. So lakini Diani kulikuwa kumetulia, nikitoka huko Mombasa nimeingia pia naona kumetulia tulia, hakuna mambo mengi.
Yes.
Lakini leo ni Sabasaba, tuko na ajenda zetu lazima pia tuziwakilishe.
Kweli kweli.
Hata kama ni through music, through interview kama hizi, Sabasaba mzee, lazima tuwakilishe 2024.
Yes. Before tuende pale kwenye kile ambacho kinaendelea humu nchini, of course watu wako pale Uhuru Park huko mjini Nairobi. Hapa Mombasa tumeweza kutulia kiasi licha ya mambo yalikuwa mengi sana wiki zilizopita mbili hivi. Kaka B, tumeweza kukuona brother, umerudi na nini na nguvu zaidi mwanangu.
Walai bilai naweza sema ule moto ambao nimerudi nao kwenye game saizi ni tofauti. Wala nilikuwa nimechukua break kidogo angaa kwa sababu I was in Nairobi the last time nilikuwa nimerudi tukapiga interview. I have been in Nairobi, lakini sasa vile nimekuja nika recline kwanza nikaingia ndani ya Diani. Huko unajua ndo area ambayo huwa tunaenda sana kwenye maholiday nini na nini.
Yes.
So nimekuwa Diani all along, nikawa na plan sana na study game inaendaje. So hii time yote ambayo nimekuwa Diani nilikuwa ni kama na reflect career yangu ya mziki and all that. Alafu ndo nikaamua tu, yani kama nikaamua tu naweza fanya nini, kwa sababu kulikuwa na issue nyingi sana zinaendelea katika society. Nikaamua tu what if naweza fanya Mziki ambao unaweza kuja na style tofauti. Wajua watu wamezoea na design fulani. So this time nikasema nataka kufanya kitu, lakini zile issue ambazo nilikuwa nazungumzia zilikuwa nyingi sana, zinataka nijiexpress very deeply, na nikataka nifanye real hip hop. Nikataka nifanye ngoma ya real hip hop, and that's how I ended up na producer Kylo. Big shout out to producer Kylo hapo Bamburi. Nika link up na yeye and he was so good by the way, akanikaribisha, nikaenda tukapiga hiyo track, alafu akashughulikia audio ikakuwa ready, and that's how we made up hiyo track ya Kesho.
Yeah, Kesho.
Na alipopiga ule mdundo nikaona umetoka vizuri, nikasema in as much as niko na ngoma nyingi sana sijafanya video, nikasema hii lazima tufanye.
Yes.
Na hivyo ndo nili end up nikaenda Rongai, nikaenda maeneo ya Rongai kule jiji ndani huko, ni Kajiado County ama ni Nairobi. Nikaingia Rongai, mtaa fulani inaitwa Kware.
Yeah.
Huko ndo nikaenda tukapiga the video, and I want to thank wase wa Kware maze, ni ghetto mzee, ni ghetto ambao huwezi wajua, si kila mtu anaweza ingia ghetto mzee, lakini mi walinikaribisha ghetto, tukaingia sehemu fulani fulani pale Kware, tukapiga bonge la video, na ndo hiyo iko pale kwenye mtandao.
Kesho pale, kesho ilikuwa inazinduliwa tu hapo juzi pale kwenye club moja pale Club Muse, eh? Club Muse manse.
That's it.
Watu wameweza kuichukulia vipi na hiyo how was the experience pale kuizindua hiyo ngoma ya Kesho?
Niseme wajua saizi temperature zimechange sana. Hata nilikuwa nimekuwa warned bwana, usitoe hii ngoma kwa sababu saizi watu wanashughulika na mambo ya maandamano nini na nini. So I was warned. Hiyo ngoma nimekaa nao for some time, lakini sasa nimekuwa impatient kwa sababu niliona hii ngoma nimeongea vitu vingi na ni vitu ambavyo pia vinaenda na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye jamii. Siasa ni mojawapo tu. Kwa hivyo mi nikajibana nikajibana, lakini sasa kuna rafiki yangu mmoja ni DJ pale pale Mios. Akaniambia, bwana, mi niko na birthday yangu. Nikamwambia bwana, hata mi nina ngoma naweza taka kulaunch hiyo ngoma on your birthday, ukifanya birthday yako na mi ni launch hiyo ngoma. Sasa hivyo yani sikuwa nimepanga ile release kiukweli tu, sikuwa nimeipanga, lakini kulingana vile alivyoniongelesha nikasema, ah, liwalo na liwe, wacha tu release hii ngoma alafu tujaribu kuipush. Na najua kwamba tuko katika mood ya maandamano na nini, lakini hii ngoma pia inaendana na zile changamoto ambazo tunapitia kama vijana. Mojawapo ni hii ambayo inahusiana na mambo ya maandamano na government kutukalia chapati, lakini mambo mengine pia yapo kando na issue za siasa ambazo ziko pressing saizi. Kwa hivyo zote tuende nazo.
Labda tu aswa kitu labda kiliweza kukufanya yani ukae chini uweze kuiandikia ngoma, labda ni nini uli experience nini labda ndiposa ukachukua ile nini yani ile nguvu ya kuweza kuketi chini na ukasema lazima niandike hii ngoma iweze kuwafikia wa vijana huko nje, na pia ikawa ni bahati nyingine, yani tuseme ni bahati nzuri ama ni ya bahati nzuri ukapata labda imeingia kwenye huo msimu labda kwenye hiyo shughuli ya vijana hivi.
Mwanzo naweza sema bonge la swali, swali zuri sana yani. Kwa sababu wacha kwanza niseme, unaona leo nimevaa kangol fulani hivi.
Kama baba huyo, hizi kofia sana sana zilikuwa za mzee wetu Raila mwanangu.
Ndo maana ninakuja hapo. Wakati mmoja kuna rapper fulani ambao wajua mi napenda sana bongo hip hop, nishakwambia hicho kitu. Wakati fulani Fid Q akiongea kwenye interview alisema kwamba hizi ukiona watu wanavalia, rappers wanavalia kama hizi ni conscious rappers. Na hapa Kenya mi naweza kumuongelea Kalamoto Kiumbe, KLM. He is one of the rappers wenye utapata wanavaa vitu kama hivi. Ukisikiza vile vitu ambao rappers kama hao wanaongea katika miziki zao ni vitu very conscious, ni conscious thinkers.
Kabisa.
So ukiona nimevaa hii ni kwa sababu katika hiyo ngoma specifically, kwa sababu huwa tunakuja na style nyingi sana, tunabanjuka, tunacheza nini na nini, ama ma heartbreak nini na nini, mapenzi, lakini round hii tuko kwenye consciousness. Unaona, sijui niseme ni black consciousness ama niseme nini. Kuna mzinduko mpya
Kabisa.
katika mziki ambao nimefanya. Kwa hivyo hii Kesho kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinapitia katika akili yangu, and it happened at that time. Wajua mimi nimelelewa na shosho yangu, my grandma, but unfortunately she passed away
Pole pole.
in May.
Na wakati huo, wakati ambao nilikuwa nisha rekodi ngoma alafu akatoweka. Ule wakati nilikuwa napitia mambo mengi sana katika maisha yangu. Mambo ambayo yalikuwa yamefanyika before wakati ule, na alafu pia I was looking at the future. Naona kweli hii future naiona vizuri kweli. So nikaangalia pia katika jamii vijana kama mimi wanapitia changamoto gani.
Yes.
So kuna vitu kibao, acha nikudondo share tu maybe one or two or three things ambazo zilikuwa zinanisumbua sana at that point. Kitu cha kwanza, politically siasa Kenya ni siasa duni, duni sana. Most of our wanasiasa, there's nothing much ambao wanatufanyia sisi kama wananchi. Like most of them, they are very greedy people. Unaona, ukiangalia katika huu mswada ambao walikuwa wanapitisha hii bill ya finance bill, umesikia kabisa wenyewe wame come out clean.
Yes.
These people hawakuwa wanatuwasilisha maslahi yetu, they were up to their own greed. Yani sisi tumewachagua si kwa nguvu yetu, si kama wana Kenya, sisi wengi tumewachagua tuwakilishe, alafu wao wanaenda kule wanakuwa driven na greed. You get it? Wanasahau watu ambao wamewatuma kule watuwakilishe, unaona?
Yes.
Mpaka sasa imebidi si wote tujitoe kwa nguvu zetu tena tuanze tujiwakilishe si wenyewe.
Kabisa.
Just imagine. That's one thing ambao before hata maandamano nilikuwa nishaona hiki kitu na nimekiongelea katika hiyo ngoma. Secondly bro, kuna issue na mambo ya mapenzi na nini na nini, ambao pia unaona siku hizi mapenzi pia imekuwa driven na greed.
Yeah.
Greed imeingia katika society mambo mengi sana, si siasa peke yake. Unapata sometimes lovers hawakui tena na ile true love, watu wanakuwa driven na greed sana.
Yes.
Watu wanataka pesa tu, yani bila pesa upati penzi, au sio?
Yeah.
So yani no money no honey.
No honey, yeah.
Imagine. Hiyo ndo hapo ndo tumefikia. Si wote, lakini kuna watu ambao bado kidogo wana ule ukweli katika mambo ya mapenzi, na si wengine tumepitia, tumekuwa heartbroken katika misingi hiyo, unaona.
Yes.
Na wengi ambao pia wamepitia katika hali hizo wana uchungu sana na mambo ya mapenzi katika direction hiyo. So ni kitu ambacho nimekiongelea katika hii ngoma. Alafu pia nimeongelea nini? Nimeongelea issue ambayo ni very sensitive, ni very sensitive. So hii napeana disclaimer kabisa. Siku hizi kuna mambo ya rainbow alliances mazee. Unapata bwanako ana bwanake, unapata wife yako naye ana wife yake, ama demu wako pia naye ana demu wake, unaona. Sasa hawa ndugu zetu, dada zetu, bwana zetu hawa, ai, si bwana zetu bwana, si bwana zetu bwana, bibi zetu.
Bibi zetu.
Asia, yani nimeshika moto sana.
Kabisa.
So unapata watu wamepotea, wameingia katika world fulani tofauti, yani watu wamepinda rainbow flags ziko everywhere.
Kweli kweli.
Sisi Kiafrika hatusimamii misingi hiyo. Kwa hivyo mimi kila ambacho nimekisema katika hii ngoma kinaweza kuwakera watu wengine, lakini kiukweli mimi Kiafrika mimi sisimamii misingi hiyo. So mimi nataka watu wakuwe straight, kizazi kiwe straight, tuendeleze jamii yetu, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo tuachane na mambo hayo, ikiwezekana to stand up for what the African society was all about, unaelewa? Hicho ni kitu ambacho nime come very strong katika hii ngoma, unaelewa?
Yeah.
What else nimeongea? Churches mazee, ndo tunasema we left church, we never left God. We left church, we never left God. Sawa. Hata mi niko sure umetoka nini nyumbani, umepiga swala pale, umeomba nini na nini.
Yeah. Kabisa kabisa.
So we never left God. Lakini churches siku hizi zina drama kibeo, drama kibeo, biashara. Yani kuna vitu vingi, uchafu mwingi ambao unaendelea katika makanisa yetu, mpaka unaona watu wengi siku hizi hawataki kwenda church. Si kwa sababu ati hawataki kwenda, lakini vile vitu ambavyo vinafanyika pale instead ya, ama tuchukulie katika finance bill, umesikia watu wanaambiwa, Gen Z wanasemaje?
Kabisa kabisa.
Occupy churches. Kwa nini wanasema hivyo?
Yeah. Kweli.
Kwa sababu watu wanaiba mapesa alafu wanaenda nazo wapi? Church. Huko ndo wanapeleka donations. Pesa za wizi ndo zinajenga churches bro. What about that?
Kweli.
Yani sadaka zetu hazitoshi, si ndio? Kwa hivyo watu waibe, tuwaalike, tuwapatie platform wakuja waongee upuzi, alafu watuachie pesa. Hivyo ndo churches zimekuwa siku hizi. Nao ndo wanapigiwa makofi, Hao ndo wanaonekana, hao ndo wanafaa kuongea katika churches zetu. So haifai. Mi mwenyewe nishai kufanyiwa na pasta mimi. Pasta akaniongelesha vizuri, nikaona huyu ni pasta wangu namjua. Akaniambia, bwana, niko na matatizo, niko na gari langu limekwama wapi Mombasa, nataka, ni pasta wa nyumbani Majengo kule Western. Akaniambia, bwana, mi nataka nitoe gari langu before December, gari liwe limetoka, alafu baada ya mwezi nini nitakuwa nimekupatia hela yako. Mi nikachukua hela zangu bana nikampa. Mpaka saa hii, amini usiamini, that was like 5 years ago. Mpaka saa hii bado nadaiana na pasta. Sasa yule ni pasta anaweza kunihubiria bro? Yaani mpaka inakuwa uadui, na mimi nimemsaidia kwa roho safi, alafu yeye ananifanyia. So that's why we left church bro, but we never left God. Sawa, kitu ambacho nimekizungumzia katika hii ngoma na mambo mengine mengi ambayo labda watu wakiwatch ndo wanaweza kuelewa kabisa huyu kijana anasema nini. And it's good reception ya watu tangu nimetoa audio. Watu wengi ambao walisikia hiyo ngoma wametoa ujumbe fulani kwangu wakiniambia, bro, this time hii ngoma umeifanya kitofauti.
Yes.
Mpaka wengine wanakuambia, oh, sijui unajua hii ngoma haiwezi ingiana kwenye market kwa sababu vitu ambavyo unazungumza. Ah, hapana. This is what the right things ambayo tunafaa kusema, we need to speak up. Hata kama ni kutumia sanaa zetu, spaces zile ambazo tuko nazo, we'll speak up.
Yeah. Kabisa.
Yeah.